Napenda sana hisabati.
Kwangu mimi naona hisabati ni maisha yangu.
Somo ambalo ni challenging na mimi napenda challenges.
Napendelea kushiriki katika mashindano ya hisabati.
Mathematics and computer navipenda, afu yani kusolve pure afu ukaenda ukakaa kwenye computer, yani it's like easy.
Hawa ni wanafunzi wa shule za sekondari Tanzania ambao wamepata fursa ya kushiriki kwenye mashindano ya hisabati Afrika.
Ilham Abdullah Awad,
Zakaria Mataiga Mwita,
Stella Ludan Maliti,
Mwana Arab Saidi Mbwana,
Ambrose George Rutashobia.
Pan African Mathematics Olympiad ni mashindano ambayo hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuongeza motisha kwa wanafunzi kupenda hisabati, ambapo ushiriki wa Tanzania kwenye mashindano haya unaratibiwa na Chama cha Hisabati Tanzania.
Katika ujumla, lengo la kwanza ni kuongeza uelewa na utayari katika ufaulu wa somo la hisabati. Malengo mengine ni kuchochea na kutambua ubunifu na uvumbuzi kwa wanafunzi kupitia haya mashindano ya hisabati. Pia kuleta ushindani katika mbinu za kufanya maswali ya hisabati, kwa sababu wanapopewa maswali kuna namna ambavyo wanajionesha wafanyeje, wanafanya namna gani ambayo inaonyesha kwamba wana uelewa gani au wana ubunifu gani, na ndio lengo la haya mashindano.
Wakizungumzia walivyojiandaa, wanafunzi hao wamesema wamejipanga vyema kushiriki kwenye mashindano na kutumaini kwamba wataliwakilisha vyema taifa.
Tumejiandaa vizuri, tulikuwa na almost mwezi mmoja wa maandalizi.
Tukafanya na test pia za online, ilitusaidia kujua hayo maswali yatakayotoka huko.
Kwangu mimi naona hii ni heshima nimepewa kuwakilisha nchi yangu.
Ni jambo la furaha kwanza, kwa sababu kwenda kuwakilisha nchi na kwenda kufanya mtihani kama huo inakupa more experience.
Tuna matumaini ya kufanya vizuri katika mtihani. Kikubwa Watanzania waendelee kutuombea, tutaenda kuwawakilisha vyema.
First, I'm very happy. I'm proud of myself, my family, my teachers. Naomba kuwashukuru Chama cha Hisabati Tanzania, CHAHITA, kwa kuwepo na sisi tangu mwanzo, tangu mitihani ya ndani ya taifa, mafunzo mpaka kufika leo hapa. Lakini pia tunaomba kuwashukuru pia TCRA katika juhudi zao kubwa waliokuwepo na sisi katika kusaidia kuwapa motivation kwa kutoa zawadi wa washindi wa katika level ya taifa, lakini pia hawakuchoka kutupatia pia tickets za kuweza kwenda huko katika mashindano ya South Africa. Lakini pia bila kuacha mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwepo pamoja na sisi kuweza kutupa hamasa, kutusaidia katika kila nyenzo, na sisi tunasema hatutowavunja moyo.
Mashindano ya hisabati Afrika yanafanyika kuanzia tarehe 10 hadi 20 Agosti mwaka huu, Johannesburg nchini Afrika Kusini.